Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana zote ambazo tunaona kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi pamoja na ujumbe ambao ameweza kuandika Diamond Platnumz kwenye page yake ya Instagram, na Mange Kimambi ametafasiri kama ambavyo watu wengi wametafasiri kwamba Diamond atakuwa amewaandikia ujumbe Hamisa Mobetto kwa sababu kwa sasa Hamisa ndo mwanamke ambaye ana trend kweli kweli, na Diamond lazima atakuwa anaumia moyoni mwake kumuona Hamisa akiwa na trend hasa. Lakini kuna baadhi ya watu wamemwambia kwamba wamesema kwamba jamani, Diamond hajamtaja mtu yeyote, ila akasema wanawake wengi ambao wamefanya surgery mara nyingi huwa wana act, wana pretend kama vile wao ni natural. Ni wachache sana ambao ni wanawake ambao unakuta wamefanya surgery alafu anajikubali kwamba mimi nimefanya surgery. Mara nyingi atajitengeneza mwili wake, lakini pia atakuwa anatembea na kujiamini kama vile mimi ni mtu ambaye nimezaliwa hivi hivi, lakini kumbe ni surgery kila sehemu. Sasa watu wasio kama jamani, wanamwambia huyu hapa, kwa mfano anamwambia kwamba Mange Kimambi hajamrenga mtu mmoja, kwa sababu ukiangalia Diamond wanawake wake wote ambao kadeti nao walio wengi wamefanya surgery. Kwa mfano Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, lakini vile kina Wema Sepetu walijipunguza wakajikondesha. Kwa hiyo sio kwamba anamlenga mtu mmoja. Sasa Mange Kimambi amekuja kuposti ujumbe wa Diamond na kusema kwamba huyu teja naye vijembe vya nini? Ka siabaki na ki lady boy chake, surgery za maex zinamuuma nini? Na hapo anatafuta kuua kiki ya Hamisa na Kevin tu. Yaani Diamond na Hamisa akitrendi huwa anaweweseka mpaka. Ka sidhani kama kuna mwanamke anayemtoa povu Diamond kama Hamisa. Zuchu king'ang'anizi, hana sura, hana tako, hana kifua, kifua ni kikavu. Diamond anajikaza tu, ila yeye mwenyewe anajijua analala na mwanaume mwenzie. Ndio maana surgery za Max zinamsumbua. Huyu Diamond aangaliwe kwa jicho la pili, labda yuko kwa closet, hawezi kuwa comfortable hivyo kuwa na mtu ana muonekano wa kiume kuanzia unywele mpaka kisigino, halafu bado anamla kisamvu cha kopo. Zuchu king'anizi ilibidi atengeneze sehemu moja ya mwili wake angalau iwe ya kike kama walivyofanya wenzie. Angalau tuhakikishe vifua viwe vya kike, maana sura za baba tako hakuna, ikabidi angalau kifua kiwe cha mwanamke ili mwanaume asijihisi yupo na dume mwenzie. Zuchu king'ang'a, amka mwaya, Luhii anakudanganya na siku mkiachana utachunda kuliko maex zake wote. Huyo ni Mange Kimambi akitoa ushauri kwenda kwa Zuchu kwamba Zuchu bana, Diamond hawezi kuwa na wewe kwa sababu wewe umekaa kama vile mwanaume. Lakini pia anamwambia kwamba Diamond anaumia kweli kweli maex zake kufanya surgery. Anaumia nini? Huyu akasema kwamba Diamond alitaka Hamisa apotee wasimuone tena. Mungu naye ni nani? DJ Tupe akisema atakubariki hakuna kuzuia, kwani yeye ndio Mungu mwenye baraka zote. Naomba wimbo upigwe na uende kwa Mama Dangote moja kwa moja. Wasema kweli kabisa, Hamisa Mobetto keep shining mama. Wasema wataziba njia lakini sio riziki, na alopewa kashapewa, watapatwa na magonjwa hii wiki na kila zitakapopungua kwa kasi. Hamisa endelea kuwanyosha, walikudharau, walikuona wewe haufai. Wasema yani Insta inatupa majina mapya, ukichelewa tu unapitwa. Kuna Mwambino teja sahihi, kuna King'ang'a. Sema hii King'ang'a Zuchu akipita nayo inaweza mpa maokoto. Yani ni jina ambalo liko limekaa kwa ajili ya kutengeneza pesa tu. Kwa Zuchu ajiandae sana, ajichunge pia, maana anakuelekea sasa ni kwenda kuumia kiakili na ujinga wake. Basi kama Mange Kimambi, kwani umeambiwa hawa watu umeambiwa Diamond kamtaja Hamisa, yeye kasema wanawake walifanya surgery, lakini wewe umetafasiri ni kama vile Diamond anaumia kuona wanawake zake walifanya surgery wakiwa wanadunda. Basi kwamba huu mwaka kweli Diamond amekutana nacho. Mange Kimambi ameshamwamulia kwelikweli, hataki kupoa. Yeye ni mwendo wa kurusha madongo kama kawaida. Basi kwamba nasemaje?
Nasemaje? Yaani Insta mambo ni mengi kweli kweli. Kwa kweli ajaribu tu kwa kifua, maana sio kwa kukauka kule. Mange Kimambi umeongea ukweli kabisa. Demu wake kakauka kifua kama anaramba damu za jamani. Wasema kwanza kile kimsumali na demu wa kavu, haki ya Mungu ni shida mtupu. Wasikwamba sasa wanawake wanafanya SURGERY kwa hela zao, kina muma nini kwa mfano? Kwa hivyo akafanya na wewe pia kama unaumia, maana upo kushindana na wanawake wenzio tu. Wasema sasa Mange, wewe na Zuchu mna tofauti gani? Yaani mimi naona hata Zuchu ni mzuri, tofauti yenu kidogo, wewe uko na uko, yeye yuko, ila wewe ni mzee, yeye ni Zuchu bado ni mdogo. Wasema huwezani na Simba Mange, mwishowe utaniua mkono. Wasema hapo moyo unamuuma, alitaka Hamisa range au anahangaika juu yake. Oi, Mungu ni mkubwa sana, amemwaibisha na sasa hivi unaona the way anavyoshine mlembo Hamisa. Hakuna kitu kinauma kama muache mtu halafu apate mtu mzuri kuliko wewe. Ya kianani wanaumiaga mno. Kwa hiyo Hamisa amempiga kitu kizito Diamond Platnumz. Wasema wewe usipokufa na stress za Zuchu fisadi mpaka uba mwembamba kama uzi. Asema jibu moja tu linakuuma. Huna evidence yoyote ya kumchafua Zuu, umebaki kupatika. Sasa wewe wa kumuongelea mtu maumbile, wewe naye ulivyo na mwili wako wa hivyo unakaa kumzungumzia Zuchu eti ameumbika vibaya. Mondi kashindwa kuvumilia, kimemuuma. Yaani Mondi anataka maex wake waendelee kuteseka, ndio furaha yake, lakini sasa Mungu naye hatokei kijijini kwao. Wasema hivi Majizo naye si ex wake ni Misa, lakini ni Mondi tu kweli, mti wenye matunda hupigwa mawe. Kwani Misa peke yake ndo kafanya SURGERY? Kuna Zari, kuna Tanasha, kuna Misa. Sasa hawezi sema ni Misa direct. Damange pia, kwani ex wa Misa ni Mondi tu? Mondi peke yake. Mbona Mondi akifanya kitu mnashadadia, mnasema ni kinamlenga Hamisa, wakati Diamond ana ex wengi. Hebu Mange Kimambi punguzeni mdomo mdomo, sio vizuri kwa kweli. Mimi sijapenda Diamond kumsingizia kila kitu ni yeye tu, hicho kitu kwa kweli si kitu kizuri. Sijui una maoni gani wewe, comment hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii na 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again.